Nikakuja nikachora hii ya His Excellency Mr. William Ruto. And now bado nataka kuchora mingi. Juu the more unachora in art, picha yenye umechora leo si yenye utachora kesho. Naitwa Martin Emmanuel, mchoraji msanii kutoka Malava. Na mi hudeal na pencil art ama graphite art ama soft pencil art kuchora. Mostly hatujafikia ile ya ku colored art yenye unachora the real picture. But in pencil art tunafanyanga pencil art ndio picha zionekane kukuwa real. Unaweza chora kitu na pencil art as per the samples zenye zimeonyeshwa kwa video, and now ukiweka hivyo, but inatoa the real image of the person. Ukileta portrait unachora na graphite ama pencil ndio inatoa the real image hivyo. So art is a thing that is from within na ni talanta, but it is a skill too. So wakati unafanya art inakujenga kiakili, psychologically, physically fit, and it buys a lot of your time. Though kuna different types of art. Kuna art ya kuimba na kuna art ya kuchora, but mainly we focus on art ya kuchora. And for you to start drawing, you have to analyze kwanza. Ujue like hii picha, what types of pencils do I have to use? Juu kuna penseli karibu 12. Utapata uko na HB ama 2H, hizi zenye ziko nyuma kabisa, ndio ufike HB unapata 2H, 4H, ufike HB, ufike 2B, ufike 4B, 3B, 5B mpaka 12B. So hii 2B na HB na 4B, the difference ni arrangement ya hizo nini molecules kwa hiyo graphite. Unapata 12B iko more soft than HB. Juu hii HB ukichora nayo kwa nini kwa paper utapata si dark sana, but 12B ukicompare inakaa kama charcoal, yani it's dark. That's for shading darker pictures. So unaweza pata art like kama iko na more shades and less light, inaweza take a lot of time. Juu inafaa uanalyze, unafaa uweke perfection kwa hiyo kitu yenye unachora. Inafaa ujue like hii picha chenye kiko hapa hivi kwa hii picha yenye nimechukua na chenye nachora hapa, they are the same. Si ati zina, not that they look alike, but they are the same. Yenye umetoa hapa hivi na yenye iko hapa ziko sawa. Ndio maana wanasemanga artist wako na eagle eyes. Chenye artist ataona na chenye mtu wa kawaida ataona, they are two different things. Mimi kuna kitu nitaona kanywele kamoja, but wewe huwezi ona nywele. So art inaweza chukua hata 3 days kuchora. Ina depend ni which type of art unachora. But for the graphite yenye unafaa utoe kitu real, inafaa mtu atume picha juu huwezi jua the shades zenye ziko kwa hiyo picture, the arrangement of nini of some parts. Kuna zile kuna zinaitwangwa miinuko inuko, the lights and the shades, they have to be considered wakati unachora. And pia hizi za kuimagine ni ile tu, yani like una imagine how the person is. Huwezi imagine venye mapua ya mtu inakaa na uchore, like una imagine tu the outside appearance. Imagination it's more easier than hii ya ku refer from another picture yenye unatumiwa picha na unachora. But hii ya reference picture, hiyo mostly watu hupenda hiyo ya reference picture rather than hii ya kuchorwa. Hiyo ya kuchorwa ya kuimagine ni just for entertainment, naweza sema hivyo, for entertainment. But pia kuna in cases whereby unachora mtu kama amekaa hapo venye umekaa hivi, na kuchora, and then ikisha kuchora naangalia where the shades are and where the lights are, ndio sasa naweza locate on that picture on paper. Una put the reality from where it is and the image. Let me say kuchora ilianzwa, it's just in me. Venye nimeanza na kusema art is just art. Inakuanga ndani ya mtu, kitu yenye unapenda. Wanasemanga love what you do. When you love what you do, when you do what you love, I mean, you love what you do. Ukifanya chenye unapenda, utapenda chenye umefanya. So at some point mimi art imekuwa ndani yangu, and naweza sema For me art kuangalia nilianza nikiwa primary, nikiwa class 2. Na it was a challenge juu nilikuwa nachora, ukichora unachora kichwa ya mtu inakaa box. And the first mentor kwangu alikuwa my mom. Juu ningempresentia hata aone kichwa inakaa box nikiwa class 2 ataniambia, "Hey, umejaribu, unajua kuchora." Now sikujua, but nilikuwa much addicted sana kujua. Nikiona mtu anachora nilikuwa nataka kujua how it happened. Na it was a skill yenye nilikuwa naangalia kutoka kwa watu. My first picture nakumbuka nilikuwa Naivasha, and by then nilikuwa jobless. Juu art huwezi combine art na vitu mingi. And tulikuwa na beshte yangu anaitwa Kevo. So tulikuwa tunachora na pia yeye alikuwa anapenda sana kuchora. So ilifikanga place nikachora picha. Tulikuwa tuna compete. Nikamwambia nitumie picha yenye wewe unaona ni kali sana naweza chora. Then kulikuwa na zile picha zinakuanga kwa piece, zile braids. So hao wasichana wenye wanakuwa, and I took that one picture na nikachora. So hiyo picture ndio ilikuwa ya kwanza, and the guy akasema, "Hey, hii picha umeweza and you can go far ukiendelea kuchora hivyo." And but then nili feel like niko motivated na nika feel like if I do this thing na niendelee kufanya venye inafaa, I'll be somewhere penye inafaa. So from there nilikuwa nachora, nikachora picha zingine, then nikachora za sister yangu, but sasa nikafika place nikaanza kuingia into politician. First nikachora Nyashinski. Nyashinski nikamchora, then after Nyashinski nikakuja nikachora Mike Sonko. Then my first picture to be paid ilikuwa ya mama ameshika mtoto, and that picture, it was my first one, I didn't know how to charge it, and nikalipisha only 600 shillings for that picture, and it took me like niseme 48 hours to 52 hours kuchora hiyo picha moja. Then nikakuja after kuchora hiyo nikachora, nilikuwa nachora mabeshte sasa nikiwapea kama surprise. Nachora tu mtu nampea namwambia shika hii. Then lastly lately sasa nikakuja nikachora hii ya His Excellency Mr. William Ruto. And now bado nataka kuchora mingi. Juu the more unachora in art, picha yenye umechora leo si yenye utachora kesho. Na yenye utachora kesho si yenye utachora kesho kutwa. You advance day in day out. The moment umeshika pencil, you draw a new thing better than what you drew yesterday. And art naweza sema itakangi training, you just train yourself and you improve on your own. Juu ukichora unajuanga hapa hivi nimefanya defects fulani na inafaa ni rectify. Challenge yenye nimeona yenye mimi niko nayo moja ni time. Si rahisi upate time. Juu saizi tuseme uko peke yako, you have to look for other things kama chakula, and now inafaa upate time ya kuchora na huwezi chora like for half a day na useme like sitakula. So hakuna enough time ya kusema like let me draw, let me divide myself into drawing and let me divide myself into looking for other things. Juu art ukianza kuchora hivi, it's very hard upate umeacha hiyo art unaenda kushughulika na vitu zingine. Unaweza chora, let me tell you, from morning to evening now feel like hauhisi njaa and you are just okay. The next challenge unapata like the materials. Kama penseli zenye nimesema 4B hakuna huku, na si kila penseli inachora. Juu mimi natumianga Kimberly. In Kenya sijaiona the shop of art yenye wanauzanga stuff za art hapa hivi Kakamega sijaona, but hizi zenye niko nazo natumia nilitoa Nairobi. So unapata ku access hizo material ama zile papers za kuchora, it's very difficult. Juu unapata like ndio upate golden paper huwezi pata Malava ama upate Kakamega, na ndio upate Kakamega lazima pia ukuwe na connection ya mtu mwenye ako nayo, so it's very difficult kupata. Bookshop haziuzi vitu kama hizo huku hivi venye nimeona. Unapata unachora hivi and then unakuwa interrupted, inafaa ufanye kazi zingine huku, inafaa ushughulikie vitu zingine, eh. Unakuwa interrupted na venye ulikuwa unachora. So wakati ulikuwa umeanza hivi, ukirudi unashindwa, nilikuwa nimeachia wapi? So unapata like inaenda ikimess. Unapata tu kuna tu wale watu wenye wanakuambia Una waste time kwa hizi vitu zenye unafanya, huna kazi ya kufanya. Unajua huyo mtu anakudemotivate. Badala upata motivation, unapata mtu mwenye anakuambia like wewe na wewe hii vitu zenye unachora huwezi fanya kitu ingine mzuri productive. So wasee hawa appreciate art bado. Hakuna wasee wenye wana appreciate art. Umechora mtu picha, mlikuwa mmesikizana the agreed amount of money, like umesema unamchora na A4 kwa A4 paper. So ukishamchora kwa A4 paper unapata like mmeagree like ni 1500 kwa hiyo picha. Then ushapata hiyo ni 15, unakuja ushamaliza kuchora, ushaweka every details. Sasa nakwambia bana, hiyo 1500 ni mingi, mimi nilikuwa na so 7 ama so 8. Sasa ukiangalia the cost ya hiyo picture na hiyo bei yenye anakuambia ina differ. So ukiangalia like material yenye umetumia ni kama tu sasa ni kama amekuwastia time na amekuwastia everything, but sasa inabidi tu accept juu ni kitu yenye unapenda, you are doing what you love. So challenges kama hizo pia unapata mmesikizana price na mtu vizuri, but ukishamaliza picture, ukishamdeliver anakuambia like sina hizo pesa zenye tuliagree, ama anakupea less, ama anakuambia nitakulipa the other by the agreed period of time, unapata analenga vitu kama hizo. For me ndio nifike hapa hivi, nimekuwa nikifuatilia jamaa anaitwa Eric Omwamba. We communicate with the guy, na si yani mse wa show off. Ukicommunicate na yeye umwambie like nilikuwa namtumia at first place, nilikuwa nachora picha juu nikikumbuka picha yenye nilikuwa nachora the first one, my first picture ya kuchora ilikuwa ya wildlife. So nilichora hiyo picha ya the big five, nikampelekea, nikamuonyesha, nikamtumia WhatsApp akaona. The guy akaniambia you are on another level, if at all hii ndio for the beginning, but you can do more. What you have to do is to practice. Na hivyo ndio nilifanya and I've been practicing, and the guy has been with me saizi wanga ananimotivate at some point, ananiambianga like do this, do this, na utapata una improve. Art is just a matter of practicing. Ukipractice hivyo tu ndio ina develop yenyewe. Comedy imetake over art hii ya kuchora. Juu wase wengi msee haezi invest kwa art. Juu nobody ana invest kwa kuchora, juu kuna vitu zenye zimetoka kama camera, photo shoots hizi, photo croppings and photo shops. So wakati unaletea msee picha unamwambia nataka unichore, kuna ile digital art kompyuta inachora mtu. So unapata una compete na vitu kama hizo, na gava haijai invest. Juu ingekuwa imeinvest kwa hii art ya kuchora, tungekuwa na material in every constituency ama in every county za kuchora. So it's very difficult kupata like uko na hizo material. That means that gava I support art, and in most cases art yenye inasapotiwa is the other art, the music, comedy, zile ma content creators wengine. But for art, wewe ukianzisha tu art, ni kuambia tu hiyo ni sacrifice, unajisacrifice and you are doing it for you. But si ati kusema gava ina support for now. The only support yenye utapata kwa gava ni umechora president ama umechora senator ama umechora MCA wakati wa campaign na uende umpe hiyo picha. Hapo uko na advantage ya kumwambia nauza hii picha pesa fulani. Since anataka kuimpress the masses, atakupea with the amount that umetaja. But itakuwa ngumu sana wakati campaign zimeisha, umechora MCA unamwambia like ndio hii picha yako nimekuchora nilipe. Haezi kulipa. Ni ngumu sana uchore president kama hii yenye nimechora, umwambie like president ndio hii picha yako nimekuchora nilipe. Juu saa hizi campaign period imeisha. So government saa hizi haija invest vile. Art ya kuchora naweza sema we are just on our own. Finding the materials, we have to dig deeper to get the materials. Yani niseme the moment you do what you love, you will love what you are doing. Niseme like wewe ukipenda chenye unafanya saa hizi, ukifanya chenye unapenda, I mean, ukifanya tu kitu yenye unapenda, utapenda kitu yenye umefanya. Hakuna venye wewe utakuja hapo hivi unangoja ukuwe driven. Unajua inafikanga place wewe kama kijana inafaa ujiidentify, ujue ni nini unataka kwa life.
Usingoje uidentifyiwe ni hii yenye unataka. Inafikanga place ukishapata kitu kama ID, inafaa uji-identify. Saizi mimi siwezi kuja uniambie like tuende tukate maji ama tuende tukunywe pombe. Juu most of my time imekuwa taken by art. Time kama hiyo sina. So naweza tu ambia vijana, kama uko na kipaji, talent, work on it. The moment you work on it, hata kama ni futa, the moment utaingia kwa uwanja kila siku, day in day out, you perfect. Hakuna venye utatrain na uniambia utakuwa chini kwa game yoyote. Hakuna venye utachora daily uniambia like art yako itashinda tu ikikuwa chini, unless there is a problem. Wanasemanga practice makes it perfect. So chenye naweza waambia, focus on what you do, focus on what you love, identify who you are, work on yourself, deal with yourself, identify zile barriers zenye ziko uko nazo zenye zina avoid usi focus kwa your talent. Ukishajua tu what they are and how to evade them, itakuwa rahisi sana ku work on everything. Tusingoje employment ikuje kwa mlango. Tunaweza hata kuambia nitakuletea employment, of which kama wewe mwenyewe upendi, hauna kazi, employment gani utafanya kama upendi kazi? So lazima useme tu I want a conducive environment for what? For me to work in. The truth is hakuna venye uta ride on two horses, lazima tu uache moja. Kama ni talent utawacha uingie kwa drugs, na kama ni drugs is either uache drugs uingie kwa ufocus na talent, ama uachane na talent ufocus na drugs. But if you are on drugs na unataka sana kunini kuacha hiyo drug kufocus na talent yako, first thing how to kuachana na hizo drug, tafuta zile triggers, vitu zenye zinafanya uingie kwa drugs, ni nini inafanya. Na ukishajua triggers, mi siwezi kuambia uachane na drugs, mi siwezi kuambia uachane na stuff mingi, but mi nitakwambia tafuta triggers, vitu zenye zinafanya uingie kwa drugs. Ukishajua triggers, na utajua how to evade them. Ikikuja wewe utajua like hii trigger imekuja yenye inanipushingi niingie kwa drugs, and you will evade them. Na ukievade utaanza kufocus na your talent. Keep yourself busy kwanza. Na ukisha focus tu hivyo utapata like umedrop kitu moja, but huwezi combine drugs na your talent na you expect your talent to flourish. No, it's either drugs ndio zitapata cheo kuliko talanta yako. Au chenye naweza ambia government ni moja, we just appreciate every every talent. Tusikuwe tuna invest kwa athletics sana na football na rugby, alafu tunaachana na hizi zingine. Let us invest pia kwa hizi art zingine, juu sisi wote we are talented and we have to do this. Government lazima iweke mechanism ya ku make sure we access to the available things, na ishukishe pia like iweke ile demand ya wanafunzi kutaka kujua kuchora. You know pictures zenye zinauzwa even half a million na ni picha tu imechorwa na penseli, charcoal pencils, vitu kama hizo inauzwa half a million. People put food on their table using art. So art tunaomba tu gava to identify the artists wa kuchora. CBC inapea mtu hiyo opportunity ya kurealize talent yake. In the schools kuna wanafunzi wenye wanajua kuchora na mtu ako class 4, class 5. So huyo msee ukimpea like the materials, uintroduce hizo materials shuleni, mwambie ndio hizi penseli za kuchora, na walimu pia wa introduce kukuwe na art teachers. You can reach me via mobile 0111 78 56 97, 0111 78 56 97, na pia ndio WhatsApp number. For orders pia ndio hiyo, for any other support yenye unaweza sema like acha nikununulie these types of things for art, we'll appreciate and we'll grow together as a team. Juu wanasemanga hakunanga mwanaume ni island, you can't live on your own, we need others to grow.